Majina ni Ken aka Kenaiz na nimegundua maisha ya kuwa mauru shule si rahisi kama venye nilidhania. Sa ilikuwa tu Saturday moja hivi tu majioni, nimepiga tu prepa pale hivyo tu kwa kidato, piga fanto zangu, akili zangu ziko mbali. Kasikiza hiyo kichwa, kuna venye tu inadai mradi zake. Sa nikatoka nje hivyo kusaka fomu ya mangwai. Mi ni msee wa mangwai na venye nazisikizianga tu kiroho safi. Kazunguka shule mzima nikitafuta mapedi wangu. Siwaoni area. Kazunguka kwa madom, kazunguka kwa mavidato, nikazunguka kwa hall. Buda, mi siwacheki area. Nikashangaa kwani huku hivi kunaendeleaje. Kuna venye hiyo kichwa hainipeleki vizuri. Naona ikiendelea hivi, itapasuka. Lakini nikakumbuka, pia mi najibeba ufala. Hawa wasee wangu wanakuanga kwa bizo wanakuwa kwa potmo yao, si unacheki. Ikabidi nimepiga mguu hadi hizo area. Kuja tu kaa nimetembea tu mosmos tu. Kuna venye kichwa inanipeleka vibaya, sasa inabidi tu nikamkaa nimeishikilia hivi juu za hiyo kichwa ile shangwe. Tu umeshikilia tu hivyo kiroho safi. Kumbe mbogi ilikuwa area ikichapa mavitu zao. Si ndio hiyo nikaigotea tu kiroho safi. Taa tu kubishana. Nikawachapia mradi zangu. Alafu Danilo ni mtu wa watu, sina cheki, hata hakubishana na mimi. Akaniuliza unadai za mangapi? Nikamwambia wewe leta yenye uko nayo, hakuna kitu inanishtua. Wewe leta tu kitu. Si ndio hiyo sasa ikabidi anitolee tu maform zake. Danilo anakuwa pedi, ni ule msee wa watu. Akanijenga mavitu zangu, na mimi kujisundia tu hivyo tu kiroho safi, ikabidi tu nimewagotea juu pia mimi sipendi kuchachisha vile. Sasa nikaenda, nifanya tu niko zangu tu, sipendi watu wakijua mimi huchapa mavitu zangu. Nikatembea tu mosmos, kuna venye tu hiyo kichwa ilikuwa inanipeleka vibaya, siwezi sahau. Hiyo saa tu buda. Zai. Tembea tu mosmos tu kiroho safi. Nikakaa tu chini nikajiuliza, hii shule bizo gani iko fiti ya kupigia mavitu. Sasa hapo ndo nikafikiria nikaona, enyewe kwa choo za walimu inakaa tu mradi safi. Walimu wanakuanga huko enta, wanakuanga huko hivyo enta wakizubaisha watu huko hivyo.
So they want I to change my identity. Musically, musically, musically.
Ikabidi tu nimeenda kwa choo zao, nimejificha huko hivyo jifiche huko hivyo nyuma.
So they want I to change my identity.
Lazima ningesafisha tu mradi ili mtu asinione. Si unacheki? Safisha lazima, Hiyo mansoza inakuwa fiti.
Musically, musically, musically.
Tena tu nikajisunda tu kwa kabizo kangu, unacheki.
Some music race, commercial race, political race.
Toa tu kilaita kyangu hapo hivyo. Si ndio hiyo nikajisundia kangwai kangu.
Some music race, commercial race, political race.
Ikabidi tu nimekawasha tu mosmos, nikapiga kaa tu nimeketi tu hapo hivi tu kiroho safi. Na nisitue tu. Lakini hata ufanye aje, hata ujifiche aje, wezangi msee wa kudandia, unacheki.
So they want I to change my identity.
Sasa ndio hiyo kijana wangu akaingizia kijana kwa jina la Jim.
Musically, musically, musically.
Kijana kuona ni mangwai na chapa. Buda, vile kingwai.
So they want I to change my identity.
Na venye nilikuwa nazuazua, kuna venye kalikuwa kananisunda kiroho safi. Lakini juu yeye tu ni bro, ilibidi tu nimpee tu kiroho safi.
Musically, musically, musically.
Baada tu ya kubishana na mimi tu.
My identity, identity.
Kupiga tu puff moja kijana acha achukuliwe na zake.
Jah work must be done.
Akalemewa kijana acha ajiangushe chini.
Jah work must be done. Jah work must be done.
Mastori zikashika, acha tupige mapafu hapo hivyo tukicheki roho safi.
Jah work must be done.
Ndio hiyo mavitu kupiga tu hapo hivyo tu mosmos.
Work in the east, work in the west, work in the north, work in the south, work over there, we work over here, work everywhere,
Jisunda tu hapo hivyo, kiroho safi. Jishindia tu mavitu, ikafika, kaona yenyewe mi sipendi kuchachisha vile, unacheki. Ikabidi tumejiondoa kwa hiyo biezo kiroho safi. Ni ile kuamka, kumbe kijana wangu wezani kuamka lazima aamshwe.
work over there, we work over here, we work everywhere.
Zimemweza zake wezani nazo. Ikabidi tu nimemuamsha tu kiroho safi. Juu ni mimi nimemuingiza kwa hii form, unacheki.
So they want I to change my identity.
Sasa tukaanza kutembea. Kuna venye nilifeel hiyo mwili nikisikia kijoto buda.
Musically, musically, musically.
Lakini kaona tu acha ni ataki. Kumbe kijana akasema zai mimi sipendi kuvurugu na udepa, acha mimi nitataki.
So they want I to change my identity.
Nikamwambia hiyo ni mlina unakuwa nayo kijana.
Musically, musically, musically.
Mimi sitambui, mi nani, mi mauru, mi kichwa mbaya, mi sitambui shit.
My identity, my identity.
Unacheki. Katembea tu kiroho safi tu hivyo tu, mastori zimeshika, tuko zetu.
Who will stand up for the people?
Unacheki, kumbe mtu akichapa mangwai wakiwa wasee wengi inakuwa fiti hivi.
Musically, musically, musically.
Mastori zikashika. Tembea tu hivyo tu.
Who will stand up for the people?
Kwa tu turudi huko hivyo tu kwa masai za mavidatu huko hivyo, ili tusafishe.
Musically, musically.
Kumbe kijana yeye zake zimemweza tu, mastori tu ni kuja tu akinichekeshanga huko hivi. Mastori zimeshika ile tu roho safi, ni kutembea tu mosmos. Kutembea tu, kutembea.
Tu hivyo tu kiroho safi, mastori zimeshika kijana ananiwahi ati unacheki yule dem unaonaje? Huyu kijana kuna venye anapenda madem kiroho safi tu. Sasa tukaenda hivyo tu tukipiganga tu mariba zetu kiroho safi, tukitembea tu mosmos. Kumbe Depa pia yeye alikuwa ina the area, si ati hatukujua tukikutana kwa ofisi, unacheki. Mi zangu zilikuwa zimeniweza kiroho safi. Yaani ile tumepanda tu hivyo tu mastairs tu hapo hivyo kiroho safi. Tunapanda juu, sikuwa nadhania tunaenda wapi, tunaenda Holenda. Kumbe tunaenda side ya ofisi ya Depa. Mimi sikuwa najua. Mastori zimeshika, mangwai ziko juu. Sina cheki. Tembea tu hivyo tu mosmos, kijana anipea tu mariba akiniambia unacheki yule dem, ule dem wa kidato kuna venye alikuwa ameweza, mastori zimeshika kiroho safi buda. Hiyo gedhaa tu Depa kumbe alikuwa ina the area. Wacha tu Depa apige kona hivi. Kijana wangu akaingizia. Lakini mi nani, mi kichwa mbaya, mi sitambui, acha tushike mashati. Anze kutuuliza hapa hivi. Kwanza mi akanicheki akaona sijataki, kitai kiko chini kiumauru. Acha niinue juu aniulize kwani hujavaa mshipi, unacheki. So mi kuniuliza kwani sijavaa mshipi, nikamwambia unajuaje, mi hadi nimevaa nini? Nimevaa sweatpant. Wacha buda asikie hivyo, acha niwahi tu mabari zake, unacheki. So mi hata sikuwa na ubaya, ni vile tu aliniuliza, hey, kijana kwa nini hujavaa mshipi? Nikamwambia tu nimevaa tu sweatpant, unacheki.